Ndugu wasikilizaji wa chaneli yangu YouTube, kwa majina naitwa Zidora Ndijunwa Elias. Kwa wale ambao hawanifahamu, ndo hayo majina yanatumika hapa YouTube. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mhubiri vile vile, kwa sababu uimbaji wa nyimbo za Injili tunamhubiri Yesu yule yule, pamoja ni sawasawa na ile ni hii ni madhabahu ya Bwana. Nawakaribisheni sana kwa mara nyingine tena kwenye hii channel. Leo tuna kipindi kinaitwa Enenda na Bwana. Enenda na Bwana. Ya leo ya akina mama. Akina mama sisi ni jeshi kubwa. Ni jeshi kubwa. Mungu tunamshukuru kwamba tumekuwa ni jeshi kubwa. Lakini pamoja na kwamba sisi ni jeshi kubwa, pia kuna watoto, pia kuna akina baba. Nikianza na kina mama, hiyo nitaongea ni kwa ufupi, ni kwamba kina mama tunatakiwa kuitunza familia, kutunza jamii, kutunza akina baba, kutunza na watoto. Pia na watoto mna wajibu wenu. Wajibu wenu ni kusikiliza yale maelezo tunayoeleza, kumtii Mungu, kuwa wanyenyekevu, kuwa na adabu, kuwa yani pia tunatakiwa watoto, mambo ni mengi mno mno kwa kweli. Yani akina baba anawapongeza sana, nyie ni jeshi kubwa, na nyie vile vile. Tena nyie mna sifa nyingine, nyie ni vichwa vya familia, ni vichwa, mnatubeba sisi wanawake. Sisi wanawake tuko chini yenu, sio kwamba kwa vile ni siku yetu sisi tunakuwa juu yenu, hapana. Kina baba heshima iko pale pale. Tena leo akina baba tunawapongeza sana kwa kutubeba sisi wanawake. Kwa kweli tunawapongezeni sana, tuko chini yenu, tunashukuru sana kwa kutubeba. Sasa kuna mistari katika Biblia ambayo itahusikana na akina mama sisi wenyewe. Naomba msome Mithali 31 mstari wa 15 na kuendelea. Alafu kuhusu wanawake vile vile naomba msome Isaya 62 mstari wa kwanza. Alafu akina baba mstari wa kwenu ni huu wa Mwanzo 18 mstari wa 17. Kwa kweli siku yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaomba watoto tuendelee kuwafundisha katika maadili mazuri ya kumtii Mungu, ndio tutapata taifa zuri au mataifa mazuri. Akina baba na akina mama tushirikiane katika kulea watoto wetu. Tunaomba hata kina mama, mama ukiwa na mtaji msaidie baba. Usimdharau, usimdharau baba, ni kichwa chako. Hata kama unaweza ukawa na magari, hata kama unaweza ukawa na nini, hata ukaweza kununua hata ndege. Mwanamke ni mwanamke tu. Hilo nasisitiza wanawake tusiwe juu, tusiwabeze akina baba. Akina baba bado ni vichwa vyetu tu, tuwaheshimu, tushuke. Mimi nimefanya kushuka namna hii, lakini yani ni kulala kugaragara, kuwaheshimu kabisa. Nafikiri mtakuwa mmenielewa. Akina baba oye! Akina baba oye! Kwa sababu nyie tunawaheshimu sana, mnatubeba. Jamani, wanawake ni siku yetu, lakini tushuke, tuwaheshimu akina baba. Ni viongozi wetu, Mungu alishawachagua siku nyingi. Mbarikiwe sana, naomba muendelee kufuatilia hii channel YouTube kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Kuna na nyimbo za Injili nyingi sana, nyingi sana. Hiki kipindi ni Enenda na Bwana, ni pamoja na nyimbo za Injili ziko mle mle na zenyewe. Naomba hata wale ambao hamjaingia kwa majina mtumie hayo hayo, Zidora Ndijunwa Elias YouTube. Mungu awabariki sana sana. Na wale ambao hamjaokoka, jamani, naomba muokoke. Tangu sasa hivi mtu yani hata nisiposema sala ya toba ni kwamba yani badilika tu, fuata amri 10 za Mwenyezi Mungu. Nenda kwenye makanisa ya watu ambao waliokoka kila siku kila siku. Na hapa channel hii ni madhabahu na yenyewe naomba hii ni madhabahu ambayo wale ambao watakuwa hawajaelewa, jamani, naomba muokoke. Muokoke dakika hii unabadilika, acha matendo mabaya, fuata maneno ya Mungu, fanya mambo mazuri, penda wenzako, uwe mtu mzuri, jali wenzako na kadhalika na kadhalika. Hapa ni kanisa, ni madhabahu. Naomba muendelee kwenye makanisa ya watu waliokoka, na hapa hapa muendelee na kule mwende, yani mtabarikiwa sana. Sema kwamba umeshaokoka, acha mabaya yote unayofanya, usivute bangi. Wale vijana wale wanahangaika, nendeni makanisani, sikiliza hapa channel hii, mwambie na mwenzako na mwenzako na mwenzako, peleka majina tu haya, Zidora Ndijunwa Elias. Mtu hata kama yuko Ulaya anabonyeza kule ananipata. Amina, mbarikiwe sana kwa kweli. Hey, wanawake hoye! Wanaume ni vichwa vyetu. Kwa siku ya leo tuko chini yenu jamani.
Mtaendelea kutuongoza. Amina. Tunawaheshimu sana wanaume na watoto tuwalee vizuri. Amina.